Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na kama tunavyokumbuka, jana makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche aliwatangazia wanachadema nchi nzima akiwataka leo tarehe 24 ikiwezekana wakusanyike katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam ili tu waweze kuja kufuatilia kesi hii. Sasa licha ya kwamba kulikuwepo na matamko ya mazuio ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, lakini pia kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Kamanda Muliro kuzuia watu wasijitokeze katika maeneo haya, na kwa kile walichokiita pengine kunaweza kukatokea vurugu au pengine kunaweza kukatokea mtafaruku usiokuwa wa lazima. Sasa kusimamia kauli yao ambayo waliitoa, leo kumekuwa na ulinzi mkali sana hapa katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, lakini kumekuwa na vikosi tofauti tofauti. Kuna vikosi vya farasi pia vimeweza kuonekana maeneo haya, lakini vile vile kumekuwa na vikosi vya mbwa navyo vimeweza kuonekana katika maeneo haya, na kumekuwa na askari wengi waliotanda katika eneo hili la Kisutu. Lengo tu ni kudhibiti wale watu ambao walialikwa ama waliombwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kwamba waweze kufika na kufuatilia kesi hiyo. Lakini mpaka tunazungumza hivi sasa hakuna chochote kinachoonekana kuendelea, na Lissu bado hajaletwa katika mahakama ya Kisutu ya Kisutu hapa, na polisi bado wametanda. Kumekuwa na mazuio kadhaa. Waandishi wa habari wamezuiwa kuingia mahakamani, lakini pili hata wamezuiwa kulisogelea geti la mahakama ya Kisutu. Binafsi nimekwenda mpaka getini ili kutaka kuomba ridhaa na ruhusa ya kuruhusiwa kuingia ndani, lakini nimezuiwa na kwa utaratibu kabisa pasipo kunibugudhi, lakini wakaniomba nitoke eneo hilo lisije likatokea lolote. Lakini kwa kitu kama hiki bado ninaona kana kwamba taarifa hizi tunazozitoa kwa sasa ni kama bado zina upungufu wake, kwa sababu bado hatujui kitu gani kinachoendelea. Kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna hili gari la polisi ambalo bado hapo wamepiga kambi hapa. Na kwa kukukumbusha tu ni kwamba Lissu alikamatwa alipokuwa katika ziara yake huko Ruvuma, na baada ya kukamatwa kule akawa ameletwa Dar es Salaam na akafikishwa katika mahakama ya Kisutu na kufunguliwa kesi hiyo ya uhaini. Na baada ya kesi hiyo kufunguliwa bado sasa inaendelea, na kumekuwa na hofu kubwa sana kwa baadhi ya watu mbalimbali wakizungumzia kuhusiana na swala hili. Lakini pili, kumekuwa na matamko mengi sana kutoka kwa viongozi wa dini, lakini na makundi tofauti tofauti wakiitaka serikali kumwachia Tundu Lissu. Lakini bila shaka sheria tunaiachia serikali pamoja na sheria kufuata mkondo wake, licha ya kwamba watu wengi wanatamani kumuona kiongozi huyu mkubwa wa chama cha upinzani hapa nchini Tanzania aweze kuwa huru na kuendelea na shughuli zake. Lakini swala jingine kubwa ambalo limetia hofu kwa Watanzania lakini pia kwa vyombo vya dola ni kuhusiana na kauli mbiu ya no reform no election. Nadhani sasa mtazamaji, endelea kutufuatilia MwanaHalisi, tutaendelea kukupa kila updates ambazo zinatokea. Lakini nikukumbushe pia kuna baadhi ya wanachama waandamizi wa chama hiki nao wamefika wa kuingia. Nimemuona Mwana Mapinduzi amezuiwa pale getini, lakini Tetesi za kwamba John Heche amekamatwa mapema sana asubuhi na alipokuwa akija katika viunga hivi vya mahakama ya Kisutu. Mimi ni Kelvin Nyorobi, niko sambamba kabisa na Faxos Ubwa Kajigere. Endelea kutufuatilia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.